Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi amma ba'd. Tulianza kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na tunazitaka ziada za rehema na amani zimwendee mbora wa viumbe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na maswahaba wake na Waislamu wote wa dunia nzima, Allahumma amin. Na wasiokuwa Waislamu nitawaambia amani ya Mungu juu yenu. Tunazungumza kipengele chetu cha pili siku za leo. Jambo la pili linaharibu mapenzi ni ubahiri, yani mtu kuwa mchoyo, mtu na pesa. Huyu uchoyo ambaye tunao ndugu zangu, tutaishia nao wapi? Ubahiri unaharibu mapenzi. Mtu anaweza akiweka pesa, anaona mke wake havai, anaona mke wake hana nguo, anaona mpenzi wake hana nguo, anaona mchumba wake hana nguo, lakini kuna pesa, anaweka hiyo pesa. Ameshindwa kutengeneza huyo mtu ambaye anampenda, anashindwa kutengeneza mke wake. Ubahiri, ubahiri. Mtu una pesa lakini unabana, haupendi kusaidia. Yaani mtu uko na pesa unabana, lakini hautaki kusaidia mtu ambaye unapenda. Hiyo pesa unaweza utafanya nini? Mwanamke anaomba kumpendezesha. Kaka yangu, ukipenda mwanamke, mwanamke ni maua. Ukikuwa uko nayo wewe unakuwa tu bahiri. Ukikuwa hauna hata unapata ile kidogo, wewe unakuwa tu bahiri. Kama una mingi tumikisha kwa mke wako kwa wingi, na kama una kidogo onesha kwa mke wako kwa udogo ule ule, na mke wako atajua kama iko na imani ya kusema mume wangu hana, lakini kidogo ambaye iko naye mume wangu anakuwa ananionyesha mume wangu sio bahili. Lakini wewe unaweza kuwa ukawa na pesa lakini unakangala tu nayo kumfuku, mke wako anachafuka. Yaani mke wako hana nguo, mke wako hali mzuri, watoto wako hawavai, watoto wako hawasomi, watoto wako hawale vizuri. Yaani unakuwa bahiri mpaka pale. Kuuzia mwanamke nguo, hutaki kuuzia mwanamke nguo ya kuvaa. Unatoka nje unaenda kupendezesha nje, uko bahiri. Ubahiri. Ukipenda mwanamke naomba umpendezeshe, sababu mwanamke ni maua. Hata maua unaweza ukapanda, lakini kama huimwagie maji yataharibika na yote yatakufa. Na ndio ubahiri kwa mwanaume. Ukifanya ubahiri kwa mke wako ni kama vile uko unaharibu ndoa yako, hata kwa sababu na hamu ya mapenzi itakwisha. Uko bahiri, mke wako hautaki kumuzia nguo, mke wako hautaki kumpa chakula nzuri, mke wako hautaki kumuuzia kama mafuta kazuri atakaye kupakaa mpaka na ngozi itereze, kisha unatoka unaenda kutamania nje. Ubahiri wako ule mwanamke unaenda kumtamania, iko na mwenyewe hakumuonesha ubahiri ambaye iko namtengeneza. Wewe wako unashindwa kumtengeneza, unaenda kutamania wanawake wa watu kwa sababu ya ubahiri. Huyo mke wako ambaye unaye, ukimtengeneza, ukitoa ubahiri, ukitengeneza ule mwanamke ambaye unayo, ama ukitengeneza huyo mchumba wako unaye, naye ni mzuri tu sawa na ule ambaye unaenda kumtamania huko nje. Kwa nini tunakuwa wabahiri kiasi mpaka hiyo? Ubahiri unaharibu mapenzi. Kubana, yani kubana, yani kubana pesa inaharibu mapenzi. Mwanamke anaweza akijua mume wangu iko na pesa, lakini juu itoke ni hatari. Kuko wanaume wabahiri hapa washindikanao kibahiri hapa mdunia. Hakuna hata siku moja ambaye mke wake anaweza jua hata kama iko na pesa nyumbani. Kwanza pesa na kwenye anawekaka mke wake hajue hata. Kuna mtu mwingine anaweza anatumbukiza mpaka ndani ya nguo ndio kunaweka pesa. Mtu analala na pesa. Sababu gani? Bahiri. Na bahiri wowote, mtu wote mwenye anajua yuko bahiri. Huyu ubahiri, yani huyu ushishi ambaye tunao, tutaishia nao wapi? Mpaka mtu anakwambia mke wako ni mse, ubavu wako wa ngambo wa shoto, unamdanganya. Mpaka mtu nafasi ambaye anawekaka pesa mke wake hajui, mpaka wataenda na kukudhulumu, mpaka utakufa mke wako hajue, hajue hata konte yako, hajui makode zako. Si utakufa ile makuta yanadhulumiwa na watu wengine. Ubahiri unaacha mtu anapoteza mapenzi. Ubahiri unaacha mtu anapoteza maisha. Uislamu, wasiyekuwa Waislamu, tupunguze ubahiri mpaka kwa wanawake ambaye tunaishi nao.
Mwanamke unaishi nao hakuna siri ambayo utaweza mficha, kwa sababu kuna ya leo wala ya kesho kitafika, lakini ule mwanamke ndio atajua. Mpaka watu wengine walikuwa na pesa wanawekesha fasi, wanaficha wake zao mpaka wanafariki, watoto wanateseka, na mtu ambaye ulimwachia pesa anakudhulumu, anashindwa kuileta. Sababu ya ubahiri unaacha na watoto wako wanateseka. Sababu ya ubahiri unaacha na mke wako anateseka. Ila ubahiri, tutaishia na ubahiri wapi? Ndugu zangu, tupunguze ubahiri, tupunguze nani, yani ni tupunguze choyo, yani make choyo, mtu unakuwa na choyo, ubahiri. Ubahiri sio kitu kizuri, mpaka kwa mke wako unakuwa bahiri. Unashindwa kutengeneza mke wako, una pesa, nani atakutengenezea naye? Kwa sababu ya ubahiri. Unashindwa kula chakula mzuri, una pesa, nani atakulisha nyumba yako vizuri? Unashinda kuvalisha watoto wako, una pesa. Unashindwa kusomesha watoto wako, una pesa. Sababu ya ubahiri ya kuchunga pesa, yani kwa bahiri, yani wewe unabana pesa, pesa hawatakuzika nao. Bibi yako hajue makode zako za pesa. Siku utakufa, nani ataenda kukamata hiyo pesa? Si watu watakudhulumu hapa mdunia, makuti tabakia, watoto watateseka, na japo ulikuwa na mali, lakini kwa ajili ya ubahiri na unafanya siri fulani kwa kibri ambayo unacho, unafanya siri fulani, unashindwa kumjulisha hata mke wako, hata mtoto wako wa kwanza kama ishakomaa unashindwa kumjulisha. Watoto kama wangaliko wadogo, watu watakupora ile mali na watoto wako watabakia wanateseka. Mbahiri ni mtu mubaya sana, sio mtu wa kuishi naye. Ubahiri unaharibu mapenzi. Mtu ataishi na mume hana raha. Mtu anaishi anachakaa. Mtu anaishi hana nguo nzuri. Mtu anaishi hakule vizuri. We pesa unaibana pesa, pesa, pesa. Ambia mke wako nina pesa kiwango fulani, pesa inawekewa ni pesa inawekewa kubanki fulani na kodi ya pesa ni fulani. Tawapa kadisi kadogo tu sababu ya ubahiri. Angalia kwenye Mwenyezi Mungu anafikishaka ule bahiri, kwenye Mwenyezi Mungu anamfikisha. Ni kupoteza tu. Kulikuwa mtu mmoja alikuwa na mke wake. Huyo mtu alikuwa mke wake alikuwa hajui kama iko na pesa. Kumbi mume alikuwa iko na pesa. Lakini hakuna siku ambaye mume alimwambia mke wake nina pesa kiwango bi fulani na mkonte yangu kuna kiwango hata bi fulani. Alikuwa na pesa kwa simu. Pesa nyingi sana. Hii ma Airtel Money, ma M-Pesa. Alikuwa na pesa kubanki, pesa nyingi sana. Bibi yake hajui kama kubanki iko na pesa na bibi yake hajui kama ndani ya simu iko na pesa. Lakini pesa ndogo tu anaambia hata mke wake nina pesa lakini hakutusaidia tu, lakini hata sina pesa. Kumbi bwana anawesha weka pesa. Anaweka pesa kubanki, anaweka ni pesa kusimu. Kode ya simu bibi hajui. Kode ya banki bibi hajui. Bwana anaweka pesa. Bwana bibi hajui kama mume wake yuko na pesa. Bahiri, angalia kwenye ubahiri unafikia. Yeye kunasema naweka hii pesa siku moja nifanye kitu kia maajabu. Kama unataka kufanya kitu kia maajabu mjulishe mke wako. Kwa sababu unajua ya leo lakini ya kesho anayejua ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Punguza ubahiri. Bahiri unaibishaka tu na mwisho wako wa ubahiri wako, yani mwisho ni kufa maskini tu. Mwisho ya maisha ya bahiri ni kufa maskini. Bahiri. Mtu mwenyewe hapende kusaidia na mke wake, unashindwa kupendezesha watoto wako, unashindwa kupendezesha mke wako, na Mungu alikupa nguvu ya kutafuta kwa sababu ya ubahiri tu. Njoo nakwambia jua ya ile saa ambaye uko mwayo, saa ingine itafika we haujui ni ya Mungu na ya kesho ni ya Mungu. Mwanaume akabakia na siri yake kwa ubahiri wake, akabakia nayo. Mwanamke ajue kitu, familia haijue kitu, na mama ambaye alimzala hajue siri, akabaki naye mwenyewe. Namuna gisi Mwenyezi Mungu anaendaka na winda bahiri. Acha maisha ya ubahiri, usikue kupotelewa. Haikopesha yule mtu mkwenda anatembea, wakati alikuwa anaenda anatembea, ye mkwenda yuko anatembea kwenye alikuwa anaenda anatembea, kumbi kwenye yuko naenda ndio kwenye zakaratil mauti wake yuko naenda kumungoja. Ndio kwenye zakaratil mauti yake iko inaenda na mgoja huko. Alikuwa yuko anaenda fasi. Kufika fasi alikuwa yuko anaenda, majambazi wakamchomokea. Kwenye majambazi walimchomokea, wakampiga masasi. Kwenye walimpiga masasi ule mtu akafariki. Alifariki hakuna chochote aliacha, ila alikuwa na pesa nyingi sana. Hakuna hata mtu mmoja ambaye alikuwa anajua kama huyo mtu yuko na pesa. Ni yeye mwenyewe alikuwa na siri yake, sababu ya ubahiri. Bahiri mwisho wake ni kupotelewa. Wakampiga masasi akafa. Bi fulani, bi fulani, mume wako anampiga masasi. Tajari ni mara moja cha kufariki.
Kusimu mna pesa nyingi, lakini mke hajue kodi ya simu ya mume wake. Na hakumwambia mke kama nina pesa hata kusimu, hakimbilia hata kwenye makabine ya rezo aseme msimu ya mume wangu mna pesa namna gani itatosha. Mke hana hata hiyo mawazo ya kujua kama mume wake alikuwa na pesa, kwa sababu mwanamume alikuwa analia ya kwamba hana kitu. Bahiri, mwisho wa bahiri ni kupotelewa na kutesa watu ambaye anaacha. Mke hajue kama kuna kitu ndani ya banki. Kulia kulia bwana, vitu vyote vikaenda hivyo. Familia ikafaa baraza, mtu ashakufa, vitu vikapita hivyo. Mdunia mnajaa zulumati. Banki haisemi kama mtu aliacha pesa, banki haijui kama mtu ashakufa, banki haifanyi hata suivi ya kitu kimoja, kumbe mtu ashakufa zamani. Simu ambayo hata mlikuwa pesa, rezo haijui kama mtu ashakufa, na simu wenyewe wakiifunga pesa zikienda hivyo, za banki zikaenda hivyo, za msimu zikaenda hivyo, mwanamke akibakia anateseka, watoto wakibakia wanateseka, na yeye akizikwa gisi alikuja duniani na ndio gisi tulienda tukamtia udongoni. Vitu vyote vikabaki, vinashindwa hata kubaki visaidie mke wake, vinashindwa hata kubaki visaidie watoto wake, lakini vinasaidia watu wengine ambaye hawakuvitesekea, ambaye hawiko hata ndani ya familia. Unaona kwenye bahiri anakuwa kanafikia bahiri. Mwenyezi Mungu mwisho wake anamwaibishaka tu na kumweka akufe, kuna maisha dhalili. Bahiri. Bahiri ni mtu ambaye anakuwaka anapoteza kila siku. Bahiri mwisho Mwenyezi Mungu anasemaka utapoteza tu kwa ajili ya ubahiri wako. Unaweza kataa kumpa mtu $100, uko unatembea na kuanguka, unasema heri hata ningempa ule mtu. Bahiri Mungu anamulipaka tu kupoteza. Uko unatafuta maisha upate sababu ya ubahiri, uko na pesa upane, iko naisha sababu ya ubahiri, itakusha hiyo pesa na utabakia ni maskini. Punguza ubahiri. Ubahiri tunatia paka kwa wake zetu, ubahiri paka kwa watoto zetu, paka kwa wazazi wetu, kwa sababu ya ubahiri unafanya siri kubwa mpaka hiyo. Angalia sasa siri yako unaishia wapi? Wewe uko kaburini na makuta yanacheza na watu wengine. Attention, ubahiri sio kitu kizuri. Na we mama, kama uko hivi unatafuta pesa ambayo uko unaificha, haupende kuambia ni mume wako, haupende kuambia wazazi wako, haupende kuambia watoto wako, utakufa hiyo ni makuta itaenda, watu wengine ndio wataitumikisha. Makuta leo hayoweke nyumbani, hasa Goma. Ni makuta inaweka kama yote kwa simu, unaweka kwa banki. Hata siri, mpaka siri unashindwa kuambia na mke wako kama ni kode yangu ya simu ni bifulani, nina pesa bifulani. Ubahiri utaacha unapoteza. Nina pesa bifulani hata kwenye banki. Mwisho wa bahiri ni kupoteza, ndugu zangu. Acha ubahiri, acha kuficha mwanamke ambao unaishi naye. Inaharibu mapenzi na unakuwa unapotelewa. Yani huyo mwanaume akapotelewa, mali yote ikakuwa inapotea sababu ya ubahiri. Uko na panga ya kesho, una sababu kama ya kesho ni ya Mwenyezi Mungu. Ubahiri, Mungu akasikia kasirani, anakufa na mipango yote ambayo alikuwa anapanga, hakuna hata mpango mmoja ambaye alipanga sababu ya ubahiri. Ubahiri unaharibu mapenzi na unaharibu maisha. Mwisho ya bahiri nako Mwenyezi Mungu anamzalilishaka tu. Utaenda kaburini. Msaidie watu hamtaki. Mtu unashindwa na kutakatisha mke wako, unashindwa kutakatisha watoto zako sababu ya ubahiri. Kwa hiyo hiyo kidogo uko nayo, hiyo kuweka uko naweka, kya kuweka hauwekei, haujiwekee mwenyewe, kya kuweka unawekeaka batu. Na kama uko nawekea batu, uwajulishe wenyewe. Hii masiri tunakuwa nayo, kibri ya kufanya siri mpaka mtu unashindwa kuambia mke wako kama kode yangu ya pesa ni hii. Ukakufa kule, hiyo makuta sinaomba. Unashindwa ambia mke wako kama kubanki nina pesa hata fulani. Sasa ukifa hiyo pesa nani ataifuatilia? Si pesa zitakuliwa na watu wengine. Wewe ni nini ubahiri unaishi mpaka kwa mke unaishi nao na tena ubahiri. Hiyo ndiyo mwisho ya bahiri. Mungu anakuwa anamfikisha pale. Nimezungumzia ubahiri, unaharibu mapenzi na unaharibu maisha ya mwanadamu. Na mwisho ya bahiri ndiyo pale. Tutakomea pale kujambo la ubahiri.